Ni sisi tu ambao tuna malengo ya kununua kijiji mahali ndo tuko kazini bado, lakini it's a Christmas time, it's a Christmas season, it's a family time. Watu wanaenda majumbani, wanaenda kuwa na familia zao, na moja kati ya watu ambao wao sasa hivi wana spend a lot of time na familia zao ni Diamond Platnumz. Yes, tuliona jana videos ambazo yuko na Zuchu, yuko na NR, Naseeb Junior, tuliona yuko na mtoto wake. Sasa hivi tunaona yuko na Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha huyu, wana spend quality time. Unaona kuna muda yuko naye studio anamfundisha kupiga piano, kuna muda wanaogelea, kuna muda wanapiga story, wanaangalia movies, kuna muda wanakula, bibi naye ana spend time na mjukuu wake. Imekuwa njema sana. Sasa kuna hizi videos ambazo nimekutana nazo nikaona okay, it's good for him kwa sababu ana spend a lot of time na mtoto wake, na hii ndo inatakiwa mtoto awe anapata mapenzi ya baba, anapata mapenzi ya mama. Yani unaona kama hivi Naseeb anakuwa ahisi hata kama baba na mama wametengana, yani anaona kabisa okay, me I'm good with my dad, I'm good with my mom and it's all good. Yes, kuna muda watu wanashindwana kwenye maisha, lakini hiyo haifanyi wamkatili mtoto haki yake ya msingi ya kupata mapenzi ya baba na mapenzi ya mama. So inashauriwa sana muwe kwenye mahusiano, lakini ikitokea mmeshindwana, msilazimishe mambo, mpeni fair mtoto, play fair kwa mtoto, yani kwamba usianze kumgubika maneno kama wewe ndo mwanaume, mama yako mbaya, alikuwa na wanaume wengi sana. Kama wewe ndo mwanamke usianze babako alikukataa, sijui, maana kuna kesi nyingi sana mtaani za namna hiyo. Mpe uhuru mtoto, nenda kwa baba yako, nenda hivi, nenda kwa mama yako, you understand? So mpe uhuru mtoto. Hiki ndicho anachofanya Tanasha Donna, big shout to her, kwa sababu anampa mtoto wake time ya kuspend na baba yake. Yani as you can see, yani Tanasha na Diamond walishashindwana, na za chini chini zinasema Tanasha yuko Tanzania, lakini hutomuona na Diamond. Eti yupo na Diamond, sijui ana spend time, sijui nini. Nah. Anamwacha mtoto kwamba aende kwa baba aka spend time, akutane na ndugu zake, lakini yuko low key, ana mambo yake mengine huko anafanya. Na sasa hivi hataki tujue hata mahusiano yake. So big shout to her, maua yake acha tumpatie. Kiukweli anafanya kazi kubwa sana ya malezi kwa mtoto wake, na wote wanafanya. Wote wanafanya. Though wengine kuna mambo mawili matatu yanatokea, lakini they are good. They are good kwa sababu tunaona the way wana hiyo, yani unamwona Diamond anaenda South Africa. Kule kwa Hamisa sasa siwezi kusema chochote kwa sababu nafikiri ni mambo ya kifamilia sana, lakini tunaona wanavyo balance kwamba watoto wanaenda kwa baba, wanaenda kwa mama pia, na ni familia za kawaida za Kiafrika, inatokea hivyo kwenye familia zetu pia tunaona. So big shout to Tanasha Donna, yeye ameweza kumaintain hiyo kwamba mtoto anapata malezi pande zote, anapata. Unajua watu hawajui, people they don't need to be like that, kwamba mimi na wewe tuna mtoto so tunafanya co-parenting, mimi nakuwa na kupa child support. No, you have to give your babies love. Wape mapenzi, waone okay, tukiendaga kwa baba, mbona baba anatupeleka sehemu fulani kuenjoy, mama mbona, yani hadi wana compare, you understand? Wana compare kwa sababu wanapata time ya kukaa na baba, wana compare kwa sababu wanapata time ya kukaa na mama. So kwa hilo Diamond ameweza kuli maintain, though kwa mtoto mwingine siwezi kusemea sana kwa sababu kuna mkanganyiko wenyewe ambao waliuweka wazi, lakini mpeni maua yake kwenye malezi ya watoto wake, kwa sababu anaenda 50-50. Akienda South anakutana nao, akienda Kenya anakutana naye, so it's all good. So huyu wa Tanzania ndo I don't know. Una lolote, just drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Good. Anaweza kuwa mamiba.
Apige birthday.
Mbona anaweza kabisa. Hapo ka transpose.
Hii kata keki tule.
Basi. Good.
Look at me. It's your boy. Poppy.
Ni sisi tu ambao tuna malengo ya kununua kijiji mahali ndo tuko kazini bado, lakini it's a Christmas time, it's a Christmas season, it's a family time. Watu wanaenda majumbani, wanaenda kuwa na familia zao, na moja kati ya watu ambao wao sasa hivi wana spend a lot of time na familia zao ni Diamond Platnumz. Yes, tuliona jana videos ambazo yuko na Zuchu, yuko na NR, Naseeb Junior, tuliona yuko na mtoto wake. Sasa hivi tunaona yuko na Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha huyu, wana spend quality time. Unaona kuna muda yuko naye studio anamfundisha kupiga piano, kuna muda wanaogelea, kuna muda wanapiga story, wanaangalia movies, kuna muda wanakula, bibi naye ana spend time na mjukuu wake. Imekuwa njema sana. Sasa kuna hizi videos ambazo nimekutana nazo nikaona okay, it's good for him kwa sababu ana spend a lot of time na mtoto wake, na hii ndo inatakiwa mtoto awe anapata mapenzi ya baba, anapata mapenzi ya mama. Yani unaona kama hivi Naseeb anakuwa ahisi hata kama baba na mama wametengana, yani anaona kabisa okay, me I'm good with my dad, I'm good with my mom and it's all good. Yes, kuna muda watu wanashindwana kwenye maisha, lakini hiyo haifanyi wamkatili mtoto haki yake ya msingi ya kupata mapenzi ya baba na mapenzi ya mama. So inashauriwa sana muwe kwenye mahusiano, lakini ikitokea mmeshindwana, msilazimishe mambo, mpeni fair mtoto, play fair kwa mtoto, yani kwamba usianze kumgubika maneno kama wewe ndo mwanaume, mama yako mbaya, alikuwa na wanaume wengi sana. Kama wewe ndo mwanamke usianze babako alikukataa, sijui, maana kuna kesi nyingi sana mtaani za namna hiyo. Mpe uhuru mtoto, nenda kwa baba yako, nenda hivi, nenda kwa mama yako, you understand? So mpe uhuru mtoto. Hiki ndiko, I mean, ndicho anachofanya Tanasha Donna, big shout to her, kwa sababu anampa mtoto wake time ya kuspend na baba yake. Yani as you can see, yani Tanasha na Diamond walishashindwana, na za chini chini zinasema Tanasha yuko Tanzania, lakini hutomuona na Diamond. Eti yupo na Diamond, sijui ana spend time, sijui nini. Nah. Anamwacha mtoto kwamba aende kwa baba aka spend time, akutane na ndugu zake. Lakini yuko low key, ana mambo yake mengine huko anafanya. Na sasa hivi hataki tujue hata mahusiano yake. So big shout to her, maua yake acha tumpatie. Kiukweli anafanya kazi kubwa sana ya malezi kwa mtoto wake, na wote wanafanya. Wote wanafanya. Though wengine kuna mambo mawili matatu yanatokea, lakini they are good. They are good kwa sababu tunaona the way wana hiyo, yani unamwona Diamond anaenda South Africa. Kule kwa Hamisa sasa siwezi kusema chochote kwa sababu nafikiri ni mambo ya kifamilia sana, lakini tunaona wanavyo balance kwamba watoto wanaenda kwa